Movie inaanza darasani wakati ambapo huyu Ticha Dike kamleta kumtambulisha huyu mwanafunzi mgeni. Akasema ni mwanafunzi mgeni darasani, kisha akampa nafasi ya kujitambulisha peke yake pale. Ni msichana mrefu kweli kwenda chini. Akaanza kuongea kwa kujitamba pale. Mimi naitwa Kem, like Kem, nimetokea Amerika kuja hapa kujisomea. Kalitumia hii nafasi vizuri kweli kujipakulia na kujipa maujiko mengi kinoma. Ticha akauliza, je, mtampa ushirikiano sio? Kila mwanafunzi akajibu ndiyo kwa hakika. Wanafunzi wote walionekana kuvutiwa sana na huyu msichana mgeni mwenye maneno mengi sana ya kujitamba. Inaonekana walipenda energy yake, na isitoshe pia ni mwanafunzi mgeni aliyetoka Amerika na hii ni Nigeria. Kwa hiyo hapo hapo excited kinoma, yani kusikia mambo ya ukoo Amerika. Ila kuna huyu mwanafunzi mmoja anaitwa Charlotte, hakupenda kabisa ile swala na inaonekana kapata wivu kidogo, kwa maana hapo kipindi cha mwanzo wanafunzi wote walikuwa wanamsikiliza yeye, ila alipokuja huyu mwanafunzi mgeni mfupi, inaonekana katika akili za wanafunzi wote, hivyo kila mwanafunzi anamsikiliza. Kingine ni kwamba yupo smart sana darasani, kama maswali mcheki anavyojibu, na ndo mgeni tukaja siku ya leo. Kwa upande wa pili huku kwa sisi Wasakatonge kuna huyu dada anaitwa Ada. Ni mdogo kiumri ila ni mchapakazi kinoma yani, na kazi yake kubwa ni hii ya kuuza maji mtaani kwenye jua kali kama hili la Lagos. Huku skuli ikawa ni mida sasa ya kila mmoja kwenda majumbani kwao. Charlotte akiwa anatembea ghafla akaiangusha pochi yake, na Kemu akawa kaiona hiyo, akamuita kwa ajili ya kumpa pochi yake. Hey Charlotte. Akasema hapana, mimi naitwa Emily, Charlotte ni ndugu yangu. Aha, kwa hiyo kumbe wapo pacha. Akasema mnafanana sana, hata hivyo umeangusha pochi yako hapa. Akamshukuru sana pale, ila wewe unaitwa nani? Na kingine sijawahi kukuona kabisa hapa skuli. Akajibu ni kweli, yeye anaitwa Kem na kahamia hapa leo tu. Emily akafurahi sana kujuana na Kem, akamuaga yeye anaondoka. Akamwambia lakini sijakwambia mengi kuhusu Marekani. Baada ya pale alienda kuongozana kurudi na huyu mwanafunzi mwingine. Huyu mwanafunzi akasema anatembea kurudi kwao. Akamuuliza una nini? Akasema anatembea kurudi nyumbani kwao. Usiniambie unatembea kwa miguu. Inatakiwa babako akutafutie usafiri wa kukuleta shule na kukurudisha nyumbani. Kama mimi tu, mimi babangu huwaga anakuja kunichukua na kunileta shuleni pia. Kemu anaonekana nyumbani kwao wana hela kweli yani. Mambo ya pesa sio shida zao kabisa yani. Huyu msichana akasema hata hivyo kwao si mbali, kwa hiyo hata ingekuwa babake ana gari asingekubali kuletwa kwa sababu kwao ni karibu tu mbele hapo. Upande huku Charlotte kafungua mlango wa gari kaingia na hasira so poa yani. Emily akashangaa kwanza, sister yake nini kimempata? Mbona ana hasira kama hivyo? Akaona amuulize tu kuna tatizo likotoka. Ila ndo kwanza Charlotte anaivuta pumzi kwa hasira kinoma yani, ishara ya kuwa kabisa kuna mtu kamkera. Ni kweli kabisa kuna jambo ambalo limemkera ile kinoma yani. Ujio wa Kem haujampendeza hata kidogo. Sasa hivi kila mtu anamsikiliza yeye tu, na hii nafasi ilikuwa ni ya kwake. Yeye ndo pekee alikuwa anasikilizwa na darasa zima. Hii ni recap ya Her Little Sister. Make sure upo pamoja na mimi kutoka sekunde hii mpaka sekunde ya mwisho kabisa ya movie hii. Kikubwa na cha muhimu kuliko yote mwanafamilia, naomba usiondoke bila ya kusubscribe wala kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami storyteller wako Nite Cleymswahili. Haya bwana, mwanafunzi wetu kutoka Marekani yupo huku kitaa anapigizana kelele na huyu kijana mmoja. Alikuwa anamdai kiasi kidogo cha hela. Inaonekana alimuuzia maji na bado hajampa, na kazi yao kubwa ni hii ya kuuza maji. Maji ya kwenye vikaratasi yani. Na yule dada mchapakazi Ada ambaye tulimuona mwanzoni kabisa, kumbe ni ndugu yake. Na hawa ni ndugu wa kuzaliwa kabisa. Hatoki kwenye familia tajiri wala nini. Anatoka familia za kawaida kabisa kama mimi na wewe. Sijamaanisha sote jamani, kama wewe wakishua unajijua. Ila akiwa shule anajitamba so kidogo yani, kiasi kwamba huwezi dhania kabisa ni mtoto kimaskini. Hana hata hayo maisha mazuri aliyokuwa anayasemea huko shuleni. Huyu ndugu yake anaitwa Ada, pia ilitakiwa awe skuli, ila kwa hali ya maisha yao ilivyokuwa ngumu, haiwaruhusu wote kwa pamoja kusoma. Ni lazima mmoja apigike na kazi ili kusudi mmoja akasome. Baada ya kumaliza kuuza maji huko mtaani, walirudi nyumbani, na ni ndugu wanaopendana ile kishenzi yani. Ilikuwa ni mida ya usiku mwingi sana. Ada akawa anamnyoshia dada yake nguo zake pale ili kusudi asubuhi avae aonekane smart na nini. Kem naye akawa kaamka pale, akamuuliza dada, bado upo macho? Hujalala usiku mwingi kama huu, ungekuja kupumzika. Hizo nguo nitawahi kuamka nitazinyoosha tu. Ada akasema hapana, we kazi yako ni kusoma kwa bidii upate kazi nzuri uje kubadilisha maisha ya hapa nyumbani. Huku kwa wakishua wenyewe sasa, tangu Charlotte kurudi nyumbani amenuna tu. Mama akasogea pale akamuuliza kuna jambo lolote alipo sawa? Kama lipo unaweza kuongea na mimi mamako. Charlotte akagoma kabisa, alitaka kusita ila bi mkubwa akamuuliza Kama asipoongea naye ama asipoongea na ndugu yake, ataongea na nani mwingine? Charlotte akaanza kufunguka pale. Kuna mwanafunzi mgeni kaja skuli, kaanza kujichukulia sifa. Kingine kamchukulia marafiki zake na siku hizi wanamtenga, wanakaa naye tu. Mama kwanza akashangaa pale, ila akamtia moyo kwamba huyo si chochote, na kingine wale marafiki zako wa kweli watarudi kwako, ni lazima waje kurudi upande wako, na wale wanafiki hawatorudi, watabaki huko huko milele. Upande wa pili, huku siku inayofuatia asubuhi na mapema sana, Ada akawa anampeleka mdogo mtu skuli, ila Ikemu akawa hajakubaliana nayo kabisa. Dada akamwambia basi kama hutaki nikupeleke skuli, nikulipie school basi iwe nakupeleka na kukurudisha nyumbani. Akasema hapana, hakubaliani kabisa na hilo swala la school basi. Si anajua wanafunzi wenzio wataona anapokuja kuletwa. Akasema hiyo school basi hata kwanza kwenye mtaa wetu haitakubali kabisa kukatiza. Mtaa wetu umechoka kama hivi, barabara mbovu kote, wewe unahisi utapita wapi huku? Mara gari ya kina Charlotte ikawa inapita pale. Chapu sana, Kemu akawahi nyuma ya ukuta kujificha wasije wakamuona, maana kule skuli uwaga anajitamba yeye wakishua, mara sijui ametoka Marekani. Ada akamuuliza Nkem, umekimbia nini? Anadai hamna, kuna kitu alikiona huko tu akakifuata kukiona. Afu dada wewe ungerudi tu nyumbani, mimi sio mtoto mdogo kushindwa kwenda shule peke yangu. Dada anamuita Nkem, ila skuli tunakumbuka alijitambulisha anaitwa Kem, kwa hiyo katoa N kabakia na Kem. Haya bana, mida ukiwa darasani yupo na wanafunzi, yani kachukua full attention ya wanafunzi wote, kila mtu anamsikiliza yeye tu. Akawa anauliza hivi, mnajua maji huko Marekani uwaga tunahitaji? Uwaga hatuiti water, tunaita war, war. Hey, war. Akajibu ndio, sio kama huko kwenu mnavyoita water, water. Ndo nini sasa hiyo? Mnaharibu lugha tu. Kuna mwanafunzi akamuuliza kama maji yanaitwa wo, vipi kuhusu boto? Ah, hiyo uwaga tunaita boa. Basi bana, darasa zima likawa linamshangilia pale. Wanajua hapo na mtoto akishua na nini tena katokea Marekani. Ila kwa Charlotte sasa, hii inamkera kinoma yani. Akasema mtulia bana, hakuna mtu Marekani ambaye anaita maji wo. Akamwambia inategemea na Marekani uliotoka wewe. Du, akaona avunge tu. Pale pale akaingia Ticha Dike. Na leo alikuja kutoa testi, hajaja kabisa kufundisha, maana si mwanafunzi mgeni darasani, kwa hiyo anahisi labda testi itamshinda. Kema akajibu hapana, ataifanya tu hiyo testi, anajiamini 100% atafanya vizuri. Kweli bana, Ticha Dike akatoa testi na baada ya muda akawaletea matokeo yao. Anasema kila mmoja wenu hapa kafanya vizuri, ila kuna waliofanya vizuri zaidi, yani wale the best. Hapa nitamtaja yule wa kwanza kabisa aliyepata maksi za juu. Wakati anataja, Charlotte akajua kabisa ni yeye, akaanza kusimama kwenye dawati pale. Mwanafunzi wa kwanza ni Kem. Hii ilimshangaza so kidogo yani. Kwa hiyo Kem ndo akapata nafasi ya kwanza. Kisha Ticha Dike akampa zawadi hapo hapo kama kumpongeza tu, kapata nafasi ya kwanza ujue. Ticha Dike alipoondoka kama kawaida, Kem akakusanya darasa zima kwenda library kujisomea. Yani kila mtu anamsikiliza. Charlotte akamuuliza, hadi wewe ni ila unaondoka, unaenda wapi sasa? Akajibu hujasikia Kem kasema tuende tukajisomea library. Akamwambia siku zote waga tunajisomea tukiwa pamoja, tena tunajisomea darasani. Akasema hapana, leo anataka kusoma akiwa na Kem. Kama vipi twende pia. Akaona Kem kashajichukulia kila kitu ambacho kilikuwa cha kwake. Nafasi ya kwanza darasani, kamchukua rafiki yake, kachukua attention aliyokuwa nayo kwa wanafunzi wenzake. Siku hiyo akarudi nyumbani ana hasira so kidogo yani. Akasema kwamba anataka kuhama ile shule, hataki tena kuendelea kusoma pale. Mama akamuuliza kwa nini? Akajibu yule msichana kashachukua kila kitu kutoka kwake. Muda huo huo akaingia Emily. Mama akamuuliza kimetokea nini huko skuli? Akasema hakuna kibaya kilichotokea. Akamwambia ndugu yako kaja hapa, anasema anataka kuhama shule, anadai eti kuna mwanafunzi mgeni kamchukulia kila kitu chake. Hata Emily ilibidi ashangae kidogo. Kwa hiyo anataka kuhama skuli kisa mwanafunzi mwenzie, mwanafunzi ambaye ni mgeni kwanza. Upande wa Kem sasa anamsimulia dada yake watu wanavyomheshimu na nini. Kwanza leo kawa wa kwanza, akapewa mpaka zawadi kwenye testi ambayo walipewa. Kila mwanafunzi sasa hivi anamsikiliza na kila mmoja pale darasani anatamani kuwa kama mimi. Embu imagine mwanafunzi smart kama mimi, natembea darasani kifua mbele, yani kila mtu ananisikiliza mimi tu. Dada mda huo anafurahi tu, umekuwa wa kwanza leo, ila hajasema kabisa kuwa kule skuli uoga anadanganya yeye ni wakishua. Kem akaendelea kusema hata hivyo mitihani itakayokuja kama akipata ufaulu mzuri basi atapata nafasi ya kupewa scholarship. Sister akashangaa kwanza, maana hajawahi kabisa kusikia hilo neno scholarship. Akamuuliza ndo nini? Kem akamuelewesha kwamba hii ukishapewa hulipii ada, yani ufadhili wako wa masomo unachukuliwa na shule, wao wanakulipia kila kitu, na nina uhakika nitapata huo ufaulu wa juu na nitapata hiyo scholarship. Hautakuwa tena na jukumu la kunilipia ada, bali utakuwa na mambo mengine nje kabisa ya shule. Sister alifurahi sana kusikia hivyo. Ni kweli Kem ni smart sana darasani na ana uhakika hiyo scholarship ataipata kwa 100%.
Siku nyingine wakiwa skuli, Kemo akamfuata Emily, akamchangamkia na salamu pale, naye Emily akamchangamkia vile vile. Akamuuliza umeonaje shule letu? Wewe uliniambia ni mgeni. Akajibu ni nzuri kweli, naweza kuimudu, ila siwezi katu kuifananisha na shule nilotoka mimi. Huko Marekani shule nilotoka ilikuwa ni shule nzuri sana. Akashangaa, wow, na wewe umetoka Marekani? Mimi pia nimetoka huko huko Marekani. Ulikuwa Marekani sehemu gani? Hapo sasa akakumbuka mara ya mwisho alikuwa anasoma miji inayopatikana Marekani. Muda huo kazamia mazima kwenye mawazo. Emily akamshtua pale, we mbona kimya, kuna tatizo? Samani, uliuliza nini eti? Umetoka Marekani sehemu gani? Akajibu katoka Marekani California. Emily akamjibu wao walitoka Texas. Kwa nini sasa mlihama Marekani kuja huku? Kemo akajibu babake aliamua kuhamisha kampuni kuileta nyumbani, ndio maana leo wapo hapa Nigeria. Lakini vipi kuhusu wewe? Nini kiliwatoa Marekani? Emily akadai baada ya babake kufariki, mama alipendekeza warudi nyumbani, yani warudi Nigeria, na anajivunia kwa hilo. Kwa sasa hivi wapo ardhi ya nyumbani. Si Charlotte akawafuma pale, akamfuma huyu mgeni na dada yake, akawa kajaa sumu kishenzi yani. Akasema nataka kuongea na ndugu yangu, kwa hiyo naomba tupishe. Kweli bana, Kemo akawapisha akaondoka pale. Akamuuliza Emily, ndo unafanya nini sasa? Kwani nimefanya nini kibaya? Sitaki kukuona upo karibu na yule msichana. Na wewe ni nani kunipangia yupi rafiki yangu au yupi sio rafiki yangu? Alafu usiniambie huyo ndo mwanafunzi anayekunyima amani mpaka unataka kuhama shule. Sikia sister, mimi sitaki kabisa kukuona na huyo msichana. Kisha kakaondoka pale. Kemo alirudi darasani na kama kawaida akajikusanyia wanafunzi wake wengi tu, wapo wanamsikiliza yeye hapo. Akawauliza, hivi washikaji mnajua maana ya chao chao? Wakamjibu hapana, hatujui. Nikisema chao chao wote tunafanya hivi, haya tufanye kama hivi. Chao chao. Kila mwanafunzi anaitikia na kusikiliza anachokisema pale. Okay, chao chao. Charlotte, Charlotte, unajua siku ya kwanza nilipomwona ndugu yako nilimuita kwa jina lako. Mnafanana kweli yani. Akamgeukia, yeah. Kwa hiyo nani kakuuliza kuhusu hizo taarifa? Kamuuliza kibaba ile kinoma yani. Akaona sasa ataibika. Unajua tangu siku ya kwanza nimefika hapa shuleni unaniangalia vibaya kwa macho ya wivu. Inatakiwa tuwe marafiki like Americana. Mimi na wewe wote tumetoka Marekani. So we need to be partner. Wanafunzi wakaitikia yeah yeah like Americana. Kaa mbali na dada yangu. Kwa nini? Yeye na mimi tu marafiki. Sisi ni marafiki, ubaya upo wapi hapo? Wewe si rafiki na dada yangu, kwa hiyo nakuomba ukae naye mbali. Na ninajua kuna kitu unakificha, ipo siku nitakiweka wazi. Sasa kuna siku mama akamtaka Charlotte watoke kwa pamoja kwenda sokoni. Kweli bana, Charlotte akakubali. Wakiwa ndani ya gari, Charlotte akawa anamwomba mamake kwamba aongee na Emily kukaa mbali sana na huyo mwanafunzi mgeni. Kashamchukulia marafiki zake wote, hawezi kukubali na dadake akachukuliwa hivi hivi. Yaani dadake achukuliwe kutoka kwake kweli. Mama alipinga sana pale, huwezi kumpangia mtu yupi rafiki yake au yupi sio rafiki yake. Ila mwisho akakubali kama kumridhisha tu. Mtaa huu huu ndo mtaa ambao Kem na dadake uwaga wanapiga kazi. Yaani ndo sehemu ambayo uwaga wanauzia maji yao. Mama akamuona na akamuita. Kuchungulia si akamwona Charlotte, alikimbia huyo, yani heshima yake itashuka ndani ya sekunde moja. Uzuri ni kwamba Ada pia kuwa mbali. Kwa hiyo akasogea karibu pale na kumhudumia bi mkubwa. Mama akampa hela na kumwambia kwamba hata hiyo chenchi asimpe, abaki nayo tu. Basi Ada akamshukuru mama na nini. Leo tena huku skuli yupo Emily kwenye gari, anamsubiri ndugu yake kuondoka sasa. Mara pale pale akaja Kim, akamuuliza unafanya nini hapa? Akadai anamsubiri ndugu yake waondoke. Emily akampa ofa pia kwamba wanaweza wakampa lifti kumsogeza mpaka kwao nyumbani. Akasema hapana, lifti hapana kabisa, mimi namsubiri dereva wangu hapa, anakuja na limousine. Hivi hujanionea hata dereva wangu hapa kwa bahati mbaya, nina uhakika unazijua limousine. Emily akashangaa kwanza na akasema hajamuona, kingine hajawahi kabisa kuona hata hiyo limousine kwa bahati mbaya hapa skuli. Sasa hiyo limousine ndio inaonekana mbele ya skrini yako hapo, ni gari za kifahari kishenzi yani. Baada ya maongezi mengi wakaagana pale, akawa anaondoka. Wakati anaondoka sasa akakutana na Charlie, akamkata jicho baya kishenzi. Wewe. Upande wa huku gari ya kina Emily ilikuwa kidogo sana imgonge Ada. Gari ikasimama pale, kisha akashuka Emily. Akamsogelea Ada akamuuliza upo salama? Ada akajibu ndiyo, yupo salama kabisa. Akamwambia uwe makini barabarani basi, usijitafutie matatizo barabarani, chukua uangalifu juu yako. Naweza pia kukusogeza mpaka unapokwenda. Ada akamshukuru akasema atamudu tu kutembea na wala kwao si mbali sana na hapa. Haraka zote zile mpaka kukaribia kugongwa na gari ilikuwa anamuwahi ndugu yake huko skuli, maana akachelewa kuja kumchukua. Kemo akamuuliza dada, sasa huku umefuata nini? Utaniharibia wewe ujue. Ada tena akaanza kumwomba ndugu yake samani kwa kuchelewa kuja kumfuata, ila mdogo mtu hakutaka kabisa kufuata skuli. So unakumbuka uwaga anajitamba yeye wakishua na nini. Wakiwa bado wanaongea pale, kuna mwanafunzi akaja Akashangaa, huyu nani? Kemu akamvuta pembeni kidogo, akaanza kusema huyu mtu familia yake imeamua kumsaidia, huwaga wanapenda sana kutoa misaada kwa watu maskini, kwa hiyo huyu alimuokota barabarani. Hapo yule best akawa kaelewa, akasema anawahi vitabu vyake darasani, leo anataka lift kwenye gari ya kina Kem. Kem akasema sawa, nenda nakusubiri hapa mpaka utakaporudi. Alipotoka chapu mno akamkokota dada mtu mpaka nje. Nyumbani huku leo mama kakaa nao wote chini, akamuuliza Emily, kwa nini una urafiki na mtu ambaye hawapatani na dadako? Akauliza kwani kuna ubaya mama? Bi mkubwa akajibu ndio, dadako hataki kukuona naye kabisa. Akamwambia mama, huyo hawezi kunichagulia marafiki, na kingine usimwendekeze kama hivyo, unamkuza vibaya hivyo. Muda huo Charlotte anasema mama mwambie akae naye mbali, sitaki kabisa kumuona naye. Emily akamwambia nisikilize Charlie, najua unapenda kila mtu akutaje wewe tu na kusikilize wewe kwa kila kitu, na kingine uwaga unataka kuwa wa kwanza na kuongoza katika darasa lenu la ati, si ndio? Sasa kama kweli unataka kuongoza na kama kweli unataka heshima yako, ni lazima ufanye bidii sana kurudi kwenye nafasi yako. Rudisha heshima yako kwa bidii zako mwenyewe. Aha, naona hii ina maana gani? Kwa hiyo kumbe uwaga unanionea wivu mimi kwa kuwa ni maarufu, kila mtu ananiongelea mimi kwenye darasa langu la ati, ikiwa wewe hakunaga naye kuongelea kwenye darasa lako la sayansi, si ndio? Emily akajibu hicho sicho kilichonipeleka shule. Nitaongea na mtu yoyote yule pale skuli, iwe unapenda iwe hupendi. Kisha akaondoka pale. Anajua kabisa ukimwendekeza ndugu yake atazoea huyu. Kuna siku Kemu akawa katoka nyumbani kwenda skuli, kasahau kitabu chake kitandani. Dada akaona ndugu yake itakuwa anateseka sana huko shuleni kutafuta kitabu chake, akachukua uamuzi wa kubeba kile kitabu ili kukirudisha shuleni kumpelekea ndugu yake. Sasa alipofika moja kwa moja akapelekwa mpaka darasani, darasa husika ambapo ndipo Kemu anasoma. Ila alipofika sasa, Kemu akaanza kumkana mjui kabisa dada yake, na kuna mwanafunzi alikuwa pale akasema, nakujua wewe, ulikuja juzi hapa skuli, si ndio? Akasema ndio, yeye ni dada yake na Nkem. Akamkana anasema mimi naitwa Kem, not Nkem, wewe huwezi kuwa dada yangu. Washikaji, siku hizi ishakuwa uhalifu ati kusaidia watu. Huyu dada tulimsaidia barabarani, ni mpita njia maskini tu, tulimuokota na kumweka nyumbani kwetu awe dada wetu wa kazi, na kila mara huaga anapenda kuniita dada, nishamkanya kabisa kwa hilo. Mda huo Ada anashangaa ndugu yake ndo anamkana kwa maneno makali kama hayo kweli, na kwa nini aongee maneno mabaya ya kumchafua kiasi kama hicho? Mda huo Kemu anaendelea kusema kwamba hata ningekuwa na dada, not you, huwezi kuwa dadangu kabisa, eh? Mjitizame, wewe unaweza kuwa na ndugu tajiri kama mimi. Dada anasema Nkemu unanitukana mimi. Akasema tena leo naenda kumwambia babangu kufukuze kazi. Huwezi kukaa kwetu na kuanza kunizoea vibaya kama hivi. Tulikuokota barabarani ukumbuke, kaa mbali sana na mimi. Wanafunzi wengine wakampokea kumfukuza Ada pale darasani, tena kwa maneno machafu ya kumkejeli. Ada akaondoka pale kaumia kishenzi maskini. Leo ndugu yake anamkana kiasi kikubwa kama hichi. Charlie akasimama akamuuliza, una uhakika yule si dada yako? Akajibu, nishasema hivyo zaidi ya mara 4, kipi usichokielewa hapo? Naona kama kuna ukweli nyinyi ni ndugu, ila kuna kitu unakificha na nilishakwambia nitakifichua tu. Huku sister akiwa anatoka na huzuni, machozi mengi, ghafla wakakutana na Emily. Na Emily huaga ni mkarimu sana maskini. Akamkumbuka pia ni yule alikuwa kidogo amgonge kwa gari. Akamuuliza unalia nini? Walikaa chini na Ada akamsimulia kila kitu, ila kumtajia jina la huyo ndugu yake. Emily alisikitika sana maskini kusikia hivyo. Eti mdogo mtu kamkana dada yake tena na kumtukana kabisa. Akamuuliza lakini hii ni mida ilitakiwa uwe skuli. Akauliza shule ipi? Yeye asome kutokana na hali yao ya maisha ilivyokuwa ngumu, inawalazimu mmoja wao kufanya kazi ili mmoja apate elimu. Wazazi wao walishafariki miaka mingi nyuma, na yeye ndo mkubwa kabaki kama mama na pia kabaki kama baba kwa ndugu yake. Yeye anamsimamia kwa kila kitu. Anavuja jasho kwa ajili ya ndugu yake ili apate elimu bora na apate maisha mazuri pia. Emily akashangaa sana maskini, na bado kakukana darasani licha ya kuwa unavuja jasho kwa ajili yake, tena akakutukana kabisa. Emily akadai ataongea na mamake ili aone kama anaweza kumsaidia Ada kupata kazi. Aache hiyo kazi ya kuuza maji maana ni ngumu sana kwake ukilinganisha pia na umri wake. Ada akamshukuru sana pale. Yaani unijui bado umenisaidia. Ah, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mdogo wangu. Aliporudi nyumbani sister bado alikuwa kajaa huzuni kinoma yani. Akaja Nkem, eti anadai kanaomba msamaha, anaomba dadake amsamehe. Ada akamuuliza dadako nani? Nakumbuka ulinikana kule shule ukisema huwezi kuwa na dada maskini kama mimi, dada mchafu ninainuka na nini, na ukasema pia uliniokota barabarani. Hivi unakumbuka wazee walipofariki ulikuwa na umri gani? Kutoka kipindi hicho walipofariki nateseka kukulea wewe ili kusudi tu upate maisha bora. Mimi siendi shule Saizi sivai vizuri pia, nataka wewe ndo upate kila kitu kizuri na pia upate elimu nzuri. Nimekuhamisha shule zaidi ya 3, ulikuwa unazikataa. Leo nakuja kunikana darasani kweli kwamba mimi si dada yako na huwezi kuwa na dada kama mimi, dada ninayevuja jasho kwa ajili yako. Mdau Kemu anasema anaweza kukuelezea, sikumaanisha yote yale. Ada akasema hataki kusikia maelezo yoyote yale, yeye ndo uwaga anampambania kwa kila kitu, tena uwaga anapambana peke yake. Leo anamkana kweli. Nkemu akaona aanze kuelezea tu peke yake. Anasema katika shule zote hizo alikuwa ananyanyasika ile kinoma yani, na alipohamia kwenye ile shule mpya aliahidi ku fake life, yani kuigiza maisha ambayo si ya kwake, ili walau wapate heshima. Kachoka kudharaulika kila siku. Alijitetea kwa mengi sana, kuna machozi mengi yanamtoka muda huo. Ada naye anaye moyo maskini, hajabeba chuma kwenye kifua na anampenda sana ndugu yake. Alimsamehe ndugu yake kwa roho safi kabisa. Wakabaki wanalia kwa pamoja huku wakiwa wanawakumbuka wazee wao. Siku inayofuatia asubuhi na mapema wamejiandaa kwenda kupiga mishe zao huko mtaani. Simu yake ikaingia ujumbe pale, katumiwa adresi, inatakiwa aende sehemu kaitiwa kazi, na akajua kabisa ni Emily kamfanyia mpango. Basi akaacha kwenda kuuza maji, awai kwanza kwenda kusikiliza ambao ndo watakwenda kuwa mabosi wake. Huko nyumbani mama akasikia hodi mlangoni, akaenda kufungua pale. Aliyemkuta mlangoni anamjua ni yule msichana muuza maji. Ada naye akakumbuka huyu mama ni yule aliyenunua maji kwake na akamwachia chenchi. Akasema ile hela ilinisaidia sana mama, asante kwa msaada wako. Bi mkubwa akamkaribisha kwanza pa kukaa pale, na akasema kuwa Emily kamwambia mengi sana kuhusu yeye, na akamwambia pia anahitaji kazi. Ada akasema ndiyo, ana uhitaji sana wa hiyo kazi. Mpaka hapa sasa hivi mama kwa alivyompokea na nini, inaonekana kabisa kamkubali na akampa kazi pale pale, na akasema mshahara itakuwa ni naira 100,000. Hey! Ada alishukuru kwa magoti maskini. Hiyo ile itamudu kabisa kusukuma maisha yao, na maisha yao yatabadilika kwa sehemu tofauti na mwanzoni. Akamtaka aje kuanza kazi katika wiki ijayo. Akarudi nyumbani anaimba nyimbo za shangwe huyo.
He has done it for me, he has done it for me, he has done it for me. What my God cannot do does not exist. Oh.
Dogo akamuuliza, kuna nini? Mbona shangwe kama hivyo? Akasema hatimaye kapata kazi. Dogo naye akafurahi sana kusikia dada kapata kazi. Akamkumbusha ile siku nilokuletea kitabu skuli, nilikutana na mwanafunzi mmoja mwenye huruma kidogo. Akasema ataongea na mamake anipe kazi. Alafu sasa utia mamake nani? Ni yule mama ambaye ulimkimbia siku ile, nikamfuata na kuniachia chenchi. Hapo Kemo akakumbuka, akajua ni mamake na Charlotte. Akamuuliza jina la huyo mwanafunzi mkarimu ni nani? Dada akasema anaitwa Emily. Akaona dada akipata hii kazi na akienda kufanya hii kazi itakuwa ni aibu kwake, maana itajulikana yeye ni mtoto kimaskini, kingine itajulikana yeye ana roho mbaya. Huku kwa hawa leo ilikuwa ametoka kwenye birthday party na nini, ila mama akamwambia Emily kwamba yule msichana alikuja na kiukweli ni mchapakazi sana, yani nimempenda bure, na kingine nishawahi kukutana naye sokoni, huaga anauza maji. Akauliza, je, mama umempa hiyo kazi? Please mama usiseme hapana, niambie ndio. Bi mkubwa akajibu ndio, kampa hiyo kazi na akamwambia aje kuanza kazi wiki ijayo. Emily akafurahi sana mwenyewe kusikia vile, eti tayari Ada kashapata kazi. Usiku ule Kemo hakulala kabisa, anawaza hii aibu ataibeba na nani? Dada hatakiwi kabisa kupata hii kazi. Akatengeneza wazo kichwani kwake analolijua peke yake. Siku inayofuatia mapema asubuhi akachukua simu ya sister, akatuma ujumbe kule kwa kina Emily. Anasema kwamba nilikuwa kweli nahitaji hii kazi, nilikuwa nahitaji hii kazi sana tu, lakini kwa sasa hivi sihitaki tena. Nashukuru sana kwa ukarimu wako, ila kazi yangu ya maji nitaimudu, sihitaji tena hii kazi. Baada ya kutuma ule ujumbe kama sister, akaificha na simu ya sister isionekane kabisa. Ada naye kutwa alikuwa anatafuta simu yake, maana hajaiona kabisa, sijue wapi ilipo. Naye akajitia kuendelea kumsaidia kutafuta pale, kumbe yeye ndo anajua pale alipoificha ile simu. Tena yupo bize kabisa. Mara ya mwisho nilikuwa umeishika mkononi mwako, itakuwa imeenda wapi sasa? Huku nyumbani Emily akapokea ule ujumbe na akaja kumpa mamake pia zile taarifa. Mama akashangaa sana, yani alionekana kuwa ni mhitaji sana wa kazi. Sasa hivi imekuwaje kabadilisha mawazo yake? Lazima kuna jambo alipo sawa. Huku nyumbani bado dada hajaona simu yake, na ubaya ni kwamba Nkem pia anaumwa ile kinoma yani. Siku ya leo alishindwa kwenda hata hospitali. Sister akapima joto ila haoni kama anaumwa. Nkem yeye anadai anaumwa ndani kwa ndani, anasikia kuchemka ndani ya mwili lakini sio nje.
Sister akatoka spidi kwenda kumnunulia dawa za maumivu, na hiyo siku ndo ilipaswa wasili kazini. Akashindwa kabisa kwenda huko kazini ili kubaki kumhudumia ndugu yake, kama kumlisha na nini, kumjali, kumbembeleza bembeleza, akiweweseka anakaa naye karibu hapo asijihisi mpweke. Na sio kwamba kweli Nkem anaumwa, hapana. Ona akiwa peke yake anavyojisemea, hii kazi hatakiwi kabisa kuipata. Kama akija kuipata mimi aibu nitaiweka wapi? Dada akija anajilegeza kana kwamba anaumwa sana yani, tena anaumwa nusu ya kufa. Akawa anajifanya muda mwingine anashtuka, anasema kapata njozi za ajabu, tena njozi mbaya sana. Hatakiwi kwenda kwenye ile kazi, yule mama si mtu mzuri, kapanga kwenda kumfanyia mabaya. Dada akasema hapana bana, hizo ni njozi zako za ajabu tu. Akajibu no Ada, angalia simu yako imepotea, mimi sasa hivi naumwa, huoni kama ni ishara au dalili zinazokuambia hutakiwi kwenda kwenye hiyo kazi? Wewe endelea tu kufanya hii kazi yako ya kuuza maji, sitaki ukapotea. Kwa hiyo Ada akafikiria, akaona kweli, na akasema hatakwenda tena kwenye ile kazi, atabaki kuendelea kuuza maji yake huko mtaani. Baada ya kuhakikisha Ada ataenda tena kwenye ile kazi, kesho yake akavaa vizuri, kajiandaa kwenda skuli. Ada akashangaa sana, yani wewe si jana ulikuwa unaumwa, tena ulikuwa unaumwa nusu ya kufa? Akasema ni kweli, ila sasa hivi najihisi vizuri na nimepona, hebu angalia naruka kabisa, kakarukaruka na nini pale, niko poa ujue. Dada hakuelewa kabisa kama ndugu yake alikuwa anamuigizia. Akafurahi tu ndugu yake kashapona. Huku shule siku hiyo sijui ilikuwa vipi, ila ilikuwa kidogo na ugomvi na Charlotte. Ilikuwa kidogo wapigane hapo. Wanafunzi ndo wakawa wanawaamua. Ila muone Nkem, mwache aje nimkomeshe huyo. Anajitia ndo mbabe wa darasa. Kama kweli ana uwezo ugomvi wenyewe. Siku nyingine ya leo kama kawaida, Ada akiwa anauza maji huko mtaa, kwa mbali ile gari ya kina Emily ikawa inakatiza, na Emily akamuona, akaomba driver asimame mara moja. Akashuka kwenda kuongea naye sasa. Akamuuliza kwa nini ulituma ujumbe kwamba hutaki tena kazi ikiwa mwanzo ulikuwa unahitaji sana hiyo kazi? Kuna baya limetokea? Ada akasema hajatuma ujumbe wowote ule, hajatuma ujumbe, kwanza simu yake imepotea. Emily akashangaa na akamuonyesha simu, hii si namba yako ilituma ujumbe? Ada akajua aha, huyu itakuwa lazima ni ndugu yake. Muda huo huo akaja Nkem kabeba maji yake pia. Hapa na hapo akaonana na Emily. Akamuuliza kwa hiyo huyu ndo ndugu yako? Huyu ndo ndugu aliyekukana kule shule ile siku? Alisikitika sana isee. Kwa hiyo kumbe sio maisha mazuri wala nini, uwaga na waigizia wenzie. Kufika nyumbani sasa, Kem kama kawaida akawa mpole kishenzi, anataka bado kujitetea kwa dada, kashajua kabisa kakosea, na sister alijua kila kitu. Akasema kwanza kabisa naomba unipe simu yangu. Akaifuata simu na kumletea sister pale, akampa simu yake. Akamuuliza kwa hiyo kumbe ulikuwa huumwi kweli, bali uliniigizia, wala ukupata njozi mbaya za ajabu, ilikuwa ni ili nisipate ile kazi. Akajibu ndiyo, ila naweza kukuelezea. Dada akagoma kabisa, akasema hataki kusikia maelezo yoyote kutoka kwake. Akamuuliza kwa hiyo unapenda ninavyoteseka? Unapenda ninavyozunguka na hili jua la Lagos kutafuta hela yote kwa ajili yako? Nimepata kazi nzuri leo umeniharibia. Unajua hiyo naira 100,000 ingefanya nini kwenye maisha yetu? Ingetuvusha walau tungekuwa na uhakika wa kula kila siku, tena mlo mara tatu. Kemu akajaribu kuomba sana msamaha, ila Ada awamu hii hakutaka kabisa kumsikia. Alianza kujitenga mbali na ndugu yake, ndugu ambaye anamfanyia kila kitu kumlea, ila dogo ajali kabisa yani, wala hathamini kabisa juhudi za dada yake. Mdogo mtu akija kitandani, dada anahama kitanda, anaona ni bora kulala chini kuliko kulala kitanda kimoja na huyo ndugu yake. Siku inayofuatia alipotoka skuli alimkuta ndugu yake kazima chini hapo, akajaribu kumgusa pale ila haamki kabisa. Akaanza kupiga wangi sasa kuita majirani waje kumsaidia, maana kiukweli hajui ndugu yake nini kimempata. Akaja jirani mmoja na wakamfikisha hospitali. Baada ya muda alirudi nyumbani analia kishenzi yani. Kaambiwa ili dada yake atibiwe inahitajika naira 500,000. Hiyo hela yeye anaitoa wapi? Hajawahi hata kuziona hizo hela. Leo anahitajika alipie naira 500,000 kweli? Huyu jirani akawa anamtia moyo pale, akamwambia dada yako atakufa, ataishi, wewe amini tu. Sasa kama kuna jambo limekushinda, Mungu huwaga akatokea waungwana. Kwa hiyo Nkem akarudi kwa waungwana. Darasani leo mwalimu akiwa anafundisha, yeye alikuwa busy analia tu maskini. Mwalimu akamuuliza shida nini? Teacher anampenda sana, maana uwaga ana perform vizuri sana katika mitihani yake. Akaona leo afunguke ukweli wote tu. Akasema sasa hivi yupo kwenye matatizo makubwa sana, dada yake anaumwa. Watu wakabaki mdomo wazi, ah, ulisema unaga dada, upo peke yako tu kwenu? Akajibu hapana, anaye dada anayejali na anayempenda sana yani. Nani yule aliyekuja hapa ile siku na kumkana? Yule ni kila kitu kwake, kamlipia ada, anafanya kila kitu kizuri kumfanya yeye apate maisha bora tu, mpaka muda mwingine yeye kujinyima ili apate maisha mazuri. Sasa hivi ni mgonjwa na anahitajika alipiwe naira 500,000 ndo apate matibabu huko hospitali.
Lakini hiyo hela sio nyingi. Kumbuka familia yenu ni ya kitajiri na hela 500,000 ni nini kwenu? Akasema yeye sio tajiri, huwaga wanauza maji yeye na dada yake ili kusukuma maisha yao. Watu kwa hiyo zile stories sijui Marekani zote zilikuwa ni uongo? Akajibu ndiyo, zote zilikuwa ni uongo. Hajawahi hata kufika huko Marekani. Miji mingine haijui, anafanya kuigugo kwenye mtandao. Watu wakaanza kumzomea pale na nini, ulikuwa muongo na tudanganya. Akaendelea kusema wao ni yatima, hawana mtu yoyote wa kuwasaidia. Hii ilimuingia sana Charlotte, kumbe wewe ni yatima. Teacher Dick akasema asije kusikia mtu yoyote yule anamsema huyu msichana kwa kuwa kafunguka tu kweli. Hakutaka kupata manyanyaso, ndio maana ilimlazimu kudanganya. Je, ni nani kati yenu hapa hajawahi kudanganya? Kwa hiyo kama mkiendelea kumfanyia dharau na alidanganya ili asipate hizi dharau, basi mtakuwa na la kujibu kwangu. Kisha Teacher Dick akaondoka darasani. Wakaanza kuimba nyimbo za kumsodoa pale, Kem ni muongo, Kem ni muongo. Charlotte akamwambia inatosha, kaeni kimya. Wakamuuliza unatuamrisha wewe kama nani? Akajibu kama kiongozi wenu wa darasa. Kiongozi, lakini acha ukweli usemwe. Na wewe pia ulisema umetoka Marekani, huenda ikawa ni muongo. Akamwambia niwe nadanganya au sidanganyi, ila sitaki kusikia kelele ya mwanafunzi yoyote yule. Kwani wakasikia basi, wakaendelea kuwazomea watu kwa pamoja. Akaongea kwa ukali, nyamazeni wote au nikawaripoti kwa Mr. Dike. Nani mwingine ataendelea kuongea hapa? Watu kimya tu. Unajua hata kama una maisha mazuri au mabaya, lakini kuna wale marafiki wa kweli kwako, watajidhihirisha wale wa kweli na wale wanafiki. Kuna huyu mwanafunzi akamfuata, na huyu ni rafiki wake wa kweli kabisa. Akampa pole sana kwa yaliyompata dada yake, na akamwambia pia ataongea na wazazi wake waone jinsi ya kumsaidia dada yake. Muda huo huo akaja Emily akaguna, kisha huyu mwanafunzi mwingine akaaga. Akasema Charlotte kaniambia kila kitu, kaniambia ulipokiri darasani na pia kaniambia dada yako anaumwa uko hospitali. Nitafanya kuongea na mamangu ili tujue namna ya kumsaidia dada yako. Kweli bana, siku chache baadaye yule msichana na Emily waliongea na wazazi wao, na hapa Ada kashapatiwa matibabu kabisa, anaendelea poa kinoma. Mama akawapa sana pole kwa maisha yao. Emily alikuwa kashika picha za wazazi wao na kina Kim, akampa bi mkubwa pale. Mama kucheki aliyopo kwenye picha, anamjua vizuri sana. Alikuwa ni best friend wake kipindi wapo chuo. Walikuwa ni marafiki mpaka ikafikia wakawa kama ndugu sasa. Anajisemea kwa hiyo kumbe rafiki yangu ulishaondoka na umeacha watoto wako wanateseka, mimi sijui. Akadai kutoka leo atawalea washikaji kama watoto wake. Akawakaribisha nyumbani kwake na mabegi yao yote. Maisha yao kwa sasa hivi yatakuwa humu ndani kwenye mjengo wa kifahari. Emily alifurahi kinoma na umayani kuwaona wamekuja nyumbani kwao. Muda huo huo pia akaja Charlotte akamwambia Kim, tulianza kama maadui ila stori yako imenifunza mengi sana. Sasa hivi sitajilinganisha na yeyote wala sitapenda sana sifa. Naomba unisamehe kwa yote nilokuwa nimekufanyia kipindi cha nyuma. Kim pia akaomba samahani, kisha akampeleka kumuonyesha kilipo chumba chake. Kutoka pale wakaanza kuishi kwa pamoja, na Kim huwaga ni smart sana darasani. Akaanza kumfundisha Charlotte baadhi ya njia rahisi za kusolve maswali ya math. Pia Ada naye akaanza kwenda skuli, maana hali ngumu ya maisha ilimfanya ashindwe kuendelea na masomo. Hatimaye Mungu kawasimamia washikaji maskini, kawanyooshia maisha, kawaonyesha njia katikati ya giza. Usiukate mkono unaokulisha. Kumbuka kuna siku utauhitaji tena kukulisha. Kingine tu ni watu wenye kusamehe sana. Ada alimsamehe ndugu yake hata baada ya kumkana shuleni, kumtukana, kumtupia maneno ya dharau, ila bado alimsamehe na akaelewa ni akili za kitoto, akamsamehe ndugu yake. Na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Her Little Sister. Na imani umejifunza mengi sana. Kama hivyo basi, shuka kwenye comment niambie chochote kile. Ila leo nipo mbele yenu hapa mashabiki zangu wote ambao mnanifuatilia kupitia Mswahili TV. Hichi ni kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote ambao mmelike, mmeshare na mmecomment, au wote ambao mmewahi kuchangia mawazo yenu katika kuikuza chaneli ya Mswahili TV, na ninatambua mchango wa support yenu katika chaneli yetu. Leo tumefikia Waswahili 100,000, na imani tunavyoendelea kwenda mbele tutakuwa zaidi na zaidi. Nina imani wapo Waswahili wengi sana na tutakuja kujaa hapa siku moja. Huu ni mwanzo tu, subscribers 100,000. Kesho tutakuwa viwango vingine vya juu zaidi. Cha muhimu na familia, shuka chini, click subscribe kisha gusa alama ya kengele ili muda wote kuwa mwanafamilia wa Mswahili TV na ili kuendelea kuikuza familia ya Waswahili zaidi. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa huu mzigo. Naitwa Her Little Sister. Ulikuwa nami storyteller wako Nite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.